Uhaba wa fedha za kigeni, hususan dola za Kimarekani. Hali hii iliathiri shughuli nyingi za biashara na uzalishaji. Katika kukabiliana na athari hizo, tuliunda kikosi kazi cha wataalamu kilichotafiti hali hiyo na kushauri hatua za kuchukuliwa. Ushauri uliotuongoza kutengeneza mkakati wa taifa wa kuimarisha upatikanaji wa fedha za kigeni. Nafarijika kwamba kufuatia utekelezaji wa mkakati huo, upatikanaji wa fedha za kigeni umeimarika. Aidha, katika kuchukua hatua za kuhami uchumi wetu, serikali imefanya uamuzi wa kuweka akiba ya taifa ya dhahabu katika Benki Kuu ya Tanzania ili kuongeza uhimilivu wa uchumi wetu.